BMG pamoja daima.
Ukerewe oye! Wana Ukerewe, niwaulize kitu. Mnapenda amani nyie? Mnapenda amani nyie? Hebu nyosha mikono juu wana Ukerewe wote kwa alama kwamba mnapenda amani. Ukerewe oye! CCM oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mbunge wetu, mtoto wetu Mkundi oye! Madiwani wetu safi! Mimi nimekuja na kazi moja tu leo, lakini kwanza niwashukuru kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi. Nataka niwaambie, toka nimeanza kufanya kampeni sijawahi kukutana na umati mkubwa kama huu. Jipigieni makofi. Wana Ukerewe, kama nilivyosema, nimekuja na jambo moja tu. Nimekuja hapa leo, nashukuru tumekutana na mzee wetu, mzee Pius Msekwa. Pigia makofi mzee Msekwa. Chama cha Mapinduzi, mnakipenda sana eh? Leo kazi yangu ni kuja kuomba kura. Nimekuja kuomba kwenu wana Kisara, wana Ukerewe wote bila kujali vyama vyenu. Najua wana CCM mko hapa, naona jirani zetu bendera yao pale Chadema mko hapa, ACT mko, NCCR mpo, hata Chauma wanaotangaza ubwabwa wapo. Nimekuja kuomba kura zenu ili kumpata kiongozi wa nchi. Watanzania tuko kwenye kipindi cha kutafuta viongozi. Hatutafuti viongozi tu, tunatafuta viongozi bora. Tunamtafuta kiongozi atakayeliongoza taifa hili la Tanzania lenye watu zaidi ya milioni 60. Kiongozi ambaye atakuja kutuunganisha wote na kutuletea maendeleo bila kujali vyama vyetu. Tunamtafuta kiongozi ambaye anaweza kulinda rasilimali zetu za taifa na kuzipeleka kwa wananchi wenyewe. Tunamtafuta kiongozi ambaye anaweza kutunza tunu na kuziendeleza tunu za taifa hili, ikiwemo ile mlioisema wana Ukerewe ya amani. Lakini sisi leo tunamtafuta kiongozi ambaye anaweza kulinda maslahi ya Watanzania na hasa kupambana na wale wote wasiopenda maendeleo, wakiwemo wala rushwa na mafisadi. Pamoja na sifa nyingine mnazozijua nyie ambazo ni muhimu kwa taifa hili, mimi nimetaka kuja kumwombea kura, si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli. Mnamjua eh? Mmewahi kumsikia eh? Dr. John Pombe Magufuli ni kiongozi mwenye uwezo wa kuliongoza taifa hili. Dr. John Pombe Magufuli ni kiongozi shupavu, mwajibikaji, mwadilifu, anayeamini uwepo wa Mungu na ni mpenda wanyonge, na ni kiongozi ambaye tayari tumemjaribu, tumeona anaweza. CCM oye! Dr. Magufuli oye! Wana Ukerewe, tunatafuta kiongozi ambaye tunamjua vizuri. Tusikubali kuletewa kiongozi tusiyemjua na historia yake na kwamba amefanya nini katika nchi hii. Dr. Magufuli tunamjua, amekuwa waziri kwenye serikali hii kwa miaka 20. Amepewa nyadhifa mbalimbali na kote alikopita mafanikio makubwa yapo.
Tumempa urais miaka 5, tumeona kazi nzuri aliyoifanya, si ndio jamani? Ukerewe oye! Dr. Magufuli oye! CCM oye! Taifa hili linataka kiongozi shupavu. Kati ya hawa waliokuja, shupavu yuko mmoja tu, si mwingine Dr. John Pombe Magufuli. Wana Ukerewe, tarehe 28 mwezi ujao wa 10, kila mmoja akienda kwenye chumba cha kupigia kura, chukua karatasi, angalia wagombea, usibabaike. Weka alama ya ndio kwa Dr. John Pombe, kwa Dr. John Pombe. CCM oye! Narudia tena, nawaomba sana wana CCM wote, wana Chadema wote, NCCR wote, CUF, Chauma, ACT. Tena siku ile utakuwa peke yako kwenye chumba cha kupigia kura, hakuoni mtu, hata wenzako hawakuoni. Ukichukua karatasi chungulia, usibabaike, piga kura kwa Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye! Wana Ukerewe wenzangu, mama zangu, wazee wangu, vijana wote, tuna uchaguzi wa aina mbili. Uchaguzi wa kwanza wa kumchagua kiongozi atakayeleta maendeleo. Uchaguzi wa pili ni ule uchaguzi wa ushabiki na liupepo tu. Uchaguzi unaotaka sisi wa kumchagua kiongozi anayeleta maendeleo, na kiongozi mleta maendeleo si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli kama ninavyosema amefanya mengi kwenye taifa hili, lakini hata hapa Ukerewe kafanya. CCM oye! Hapa Ukerewe si mnajua tuna hospitali yetu. Dr. John Pombe Magufuli alitaka kuongeza pale jengo la upasuaji, ukarabati wa wodi, lakini kajenga mochwari na duka, kaleta milioni 570. CCM oye! Lakini pia ametujengea vituo vipya vitatu, Bwisha, Kanguguli na Muriti, vyenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 950. Na leo hii Dr. John Pombe Magufuli amekipandisha hadhi kituo cha Bwisha kutoka kituo cha afya kuwa pia na chenyewe hospitali ya wilaya vile vile. Anapopandisha Bwisha kuwa hospitali ya wilaya, na hii ya Nansio inapandishwa kuwa na hadhi ya kimkoa mkoa. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Tuna kazi ya kuleta madaktari, vifaa vya tiba na kupimia magonjwa mbalimbali hapa Nansio, lakini pia Bwisha, ili walioko visiwani wasilipe nauli nyingi kwenda Mwanza. Kila kitu tunamaliza wapi? Ukerewe. CCM oye! Wataweza kweli kushindana nasi? Matusi, kututukana? CCM oye!